Hey, mbona hii hoja sijaiandika hapa lakini ni muhimu. Hebu niseme hili jambo jamani. Kadri umri unavyoenda, unasikia kaka, kadri umri unavyoenda, mnasikia ndugu zangu eh? Kitaalamu seli zinazokufa ni nyingi zaidi ya seli zinazozalishwa. Narudia, kadri umri unavyoenda, seli zinazokufa ni nyingi zaidi ya seli zinazofanyaje? Ndio maana unakuta tayari kuna hatua mtu ngozi inaanza kukunja. Hivi mnanielewa hapo? Kwa sababu seli zinazokufa zinakuwa ni, kwa hiyo ngozi inaanza kukunja. Kwa wanaume seli tu zikipungua, uzalishaji wa seli linaenda sambamba na kinga za mwili kupungua, anaanza kuwa na tezi dume. Kwa mwanamke ule mzunguko wake wa mwezi haoni tena. Kwa hiyo unakuta kadri seli zinazokufa kuna vitu ambavyo vinafanya nini, vinapungua. Hilo ni jambo ambalo lipo kawaida kibiolojia. Sasa mtu ambaye anatumia maji, kwa sababu inaongeza immunity ya mwili, inaongeza uwezo wa mwili kuzalisha seli. Jamani, mnanielewa? Kwa hiyo ndio unakutana na mtu anakuambia mimi nina miaka 56, unamwambia wewe mbona kama una miaka 40? Jamani, tuzingatie kanuni za afya, tutakuwa na maisha mazuri. Bwana asifiwe.